All eyes were on the Mvita grounds as Tourism Minister and Area Member of Parliament Najib Balala staged what many considered a reply to the Raila wing of ODM after the Tononoka rally a fortnight ago.
Ikiwa ni vita tunaziweza vita hivyo, lakini sisi tumestaarabika. Vita zilikuwa za zamani. Tuko kwenye enzi ya demokrasia ya kusema kuwa twaheshimiana, twapatana, twashirikiana.
The dignitaries ranged from both members of ODM and a cross-section of mainly the parties of the PNU coalition. There appear to be hints of a new, larger alliance in the offing.
We want only one Kenya. We, regardless of the political parties, what you are seeing here, ambacho mnaona hapa, is the formation of a true and final revolution ambayo italeta amani Kenya hii.
It was a toned-down William Ruto that addressed the crowd at Mvita grounds, and the speeches from both him and the Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta seemed to criticize the kind of bickering that has driven a rift between the Ruto and Raila factions of ODM.
The politics of them versus us should have no place in the Kenya of the 21st century. We must find the route to the politics that is going to bring together the people of this country under one national anthem, the way we have sung for 46 years.
Ati ni mashindano. Ati tukitoka hapa kesho, mwingine sasa naye anataka kuja ndio apigane na ule, aje aongeze. Na nyinyi wananchi muwe werefu, mseme ya kwamba mmechokeshwa na siasa ya mdomo. Mtu akija muambie umetuachia nini, na kama huna rudi kwako.
But there now appears to be a plan from this camp to reintroduce the debate on an age limit for presidential candidates, seen to be targeting Prime Minister Raila Odinga.
Hatutaki kusikia ati rais wetu atakuwa rais wa miaka 65 and above. Hatutaki hiyo hata kidogo.
The Mvita Member of Parliament, Najib Balala, reached out to other coast leaders to rejoin him after the bruising political battle that has seen the bulk of coast leaders run to back the party leader Raila Odinga.
Nataka niwaambie ndugu zangu viongozi wa Pwani, niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Tusahau ya kale, tugange yajayo.
Ninyi watu wa Pwani, tunawaambia hatutaki mgawanyike ama mgawanywe na mtu yeyote. Tunataka Wapwani wasimame pamoja ili uongozi wa Pwani uweze kutimiza ahadi walizotoa kwa wapigaji kura na watu wa Pwani.